Tulitarajia FIFA date ianze tarehe 4 mwezi wa 9 iende mpaka tarehe 11 mwezi wa 9. Unfortunately, FIFA date imeanza tarehe 28 na inaishia tarehe 5 mwezi wa 9. Unafanyaje katika mazingira haya tuliyokuwa nayo? Of course ratiba sisi tuliipanga na mapumziko tuliyoweka kwenye hii wiki inayofuata. Lakini tumeletewa taarifa hiyo imetukurupusha. Tulikuwa na majukumu ya uchaguzi. Imetuhangaisha wiki hii kuhakikisha kwamba Watanzania hatuwezi kumiss hata mchezo mmoja. Nataka niwahakikishie imefanyika kazi na juhudi usiku na mchana. Hata tumeshindwa kumeet malengo ya mwalimu ambaye alikuwa anataka mechi mbili. Tumepata mechi moja tu na Botswana ambayo tunacheza nao tarehe 2. Tena nao wamesema kwamba wanabidi waje hapa. Hatukuwa na budi. Tumejipanga hivyo, mchezo utakuwa tarehe 2. Na tarehe 2 kulikuwa na mechi za ligi. No way out. Na ukiangalia ratiba ilivyo, nimewathibitishia mchana baadhi yenu waliokuwepo kwamba kuna mambo ambayo huwezi kuzuia kibinadamu na wakubwa wengine wa mpira wa miguu huko waliko. Wameamua hivyo, no way out. Tumeamua kwamba timu ya taifa kesho inaingia kambini usiku saa 2, itajiandaa hapo. Na bahati nzuri mwalimu Safari ameita wachezaji takriban 7 wa kimataifa, ataunganisha hivyo vipaji vya wachezaji. Wale Botswana ni waambie jambo moja tu kwamba tuliwafunga hapa kama sikosei ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 3 magoli 2-0. Wana ile hali ya kutaka kurudisha kisasi na kadhalika, lakini ni mechi ya FIFA itarekodiwa. Wao wanataka kuja kulipa kisasi, lakini waje hapa hapa, wataingia hapa tarehe 31. Tumefanya booking Abanlozi wafikie hapo, lakini kama vinginevyo tunaweza tukabadilisha hapo baadaye kulingana na hali ya halisi itakayokuwepo, lakini watafika tarehe hiyo na tarehe 2 ni mchezo. Ningetumia fursa hii kuambia kwamba Tanzania wanaomba tuelewe hivyo, na nadhani Haji Manara angekuja kwenye taasisi husika angeuliza kwamba tatizo hasa ni nini au kuna kitu gani kimetokea, badala ya kutokeza hadharani na kuanza kupiga kelele na pengine kuja kuonyesha labda viongozi wa TFF they are not serious. We are very serious. Tunafanya kazi usiku na mchana.